Na mtazamaji, ilikuwa ni siku 6 za mateso kwa Hafsa Mohammed Luqman ambaye sasa anadai haki baada ya watekaji nyara wake kukamatwa huko Kinangop.
Naam, Emily Chebet amezungumza naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kikulacho kinguoni mwako. Hafsa Mohammed Luqman alipata kuelewa fika msemo huu siku chache zilizopita.
Nimeshikwa, tafadhali.
Kwa siku 6 mfululizo, Hafsa Luqman alipitia machungu chungu mzima. Aliyempangia rafikiye. Hafsa Abdi anayeshukiwa kuhusika kwenye utekaji nyara wa Luqman alijitambulisha kwake kama mfanyabiashara wa tikitimaji na kataka kufanya kazi naye.
Tulikuwa jirani, hatukuwa tunajuana sana. So msichana akachukua namba yangu, kanitafuta, kaniambia tunataka tukue business shares.
Ari ya biashara ilimfanya kumpa Hafsa Abdi hadi shilingi 700,000. Luqman anasema mshukiwa alikuwa anampiga chenga kila alipotaka kuona biashara hiyo. Siku ya kutekwa nyara, Luqman alipokea simu kutoka kwa rafiki yake Hafsa Abdi akimtaka wakutane ili ampe pesa zake.
Akamwambia tukutane wapi? Akaniambia nitakupitia kwa duka. Mimi nilimwambia nikuje na mtu mwingine ama, akakataa.
Alipigwa na majambazi hao kisha wakamwingiza kwenye tenki ya maji. Alipelekwa hadi jumba jingine ambapo angepatikana siku 6 baadaye.
Imetuathiri sana kimawazo. Kila siku tulikuwa tunafikiria kuhusu mambo ya kupotea msichana wetu.
Alama mikononi na usoni zikiashiria masaibu aliyopitia. Luqman anasema mshukiwa Hafsa Abdi alitumia kitambulisho chake kutoa zaidi ya 650,000 kutoka kwa maejenti tofauti wa benki.
Tuna share same jina. So akaenda kwa agent, hakuna mtu ana suspect, na alikuwa na ID yangu pia.
Familia hiyo ikifurahia kukamatwa kwa washukiwa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.